Hapa ni wapi?
Mlisema tutafika Kitengela. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Eh? Hadi wahenga waamini.
Sisi ndio Sifuna.
Hata wahenga waamini. Sisi ndio Sifuna. Nakwambia sisi ndio Sifuna. Hii ni kali, hii ni kubwa sana.
Eh? Eh.
Hii ni kubwa, hii hadi serikali haiwezi simamisha. Hii labda isimamishwe na Mungu.
Sisi ndio Sifuna.
Tuko na tumesafika.
Kabisa.
Eh.
Ifikie Ruto.
Ifikie Ruto, hata wewe Ruto huwezi simamisha hii.
Ai.
Eh, huwezi.
Hii ni mbaya.
Tumefika Kitengela. Mimi ndio Sifuna.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya hii.
William, unaona ile makosa ingine umefanya sasa, kwenda kugusa Edwin Sifuna. Unaona vile Wakenya wanasema, Wakenya wanasema sisi ndio Sifuna. Venye Sifuna anasema mimi ndio Sifuna. Sasa Wakenya, hebu angalia hapa chini, angalia hapa chini. Wakenya, sisi ndio Sifuna, kwa sababu Sifuna anaongea ile language Kenyans wants to hear. Sifuna amekuwa akitetea Wakenya hata wakati Papa aliingia kwa broad based government. Sifuna bado alikuwa amekataa. Sifuna aliambia Papa, wewe ingia kwa broad based government, lakini mimi niko natetea Wakenya. Sasa Sunday William amestuka, William ameogopa kwa sababu ya mistake kidogo tu walifanya. Watu walienda State House wakamdanganya, wakamwambia sasa, we tuambie, we kubali, sisi tunaenda kutoa Sifuna. Watu wakaenda wakakimbia Mombasa, wakachigata pamoja, wakalipwa pesa kidogo 500 500, wakakula ati wakaenda kusema Sifuna tumetoa. Munaweka mama mwingine hata hajui kusoma statement, munatuambia ati yeye ndio secretary general. Ule ni secretary general Pandia, secretary general Mukora, secretary general hakuna. Sifuna ndio secretary general wa ODM, na hiyo itakuwa confirmed on Sunday. Mi nawaambia Sunday mkutano itakuwa Kitengela, mtaona watu watakuja kwa wingi. That's what is trending right now. William, umeona vile hiyo kitu na trend? Hiyo kitu inakupeleka aje mahali umekaa? Mi nakuambia the only mistake you did ni kugusa Sifuna. Sasa angalia, sisi ndio Sifuna. Sasa sisi tuko nyuma ya Sifuna, tunasema Sifuna ndio bado Secretary General wa ODM. Hamutakimbia kutoka mahali mkimbie mkuje kuchukua chama yenye imetengenezwa for the last 10, 20 years. Chama Papa amekuwa akipigania, chama Papa amekuwa akipigania nayo wa Kenya. Hiyo ndio demokrasi mko nayo Kenya. Machama za watu wacha siheshimiwe. Tengeneza chama yako, wacha kukimbia kwa chama za wanaume wengine wametengeneza, ati ndio mnakimbia kuharibu. We will not accept as Kenyans, as supporters, as members of ODM. We will not accept that happen. Na tutasimama na wale viongozi ambayo wanasimama na nia ya Mkenya, wanasimama na nia ya mwananchi. Sasa hapa angalia, linda mwananchi, na sisi kama wananchi tutalinda viongozi wale wanatutetea. We will not accept tupate viongozi wengine kwa sababu ya tumbo zao wakimbie kila pahali kwa sababu ya tumbo zao, wanakimbia pale, wanalipwa pesa, wanakuja kusema ati wao ndio wako na ODM. Wale viongozi wengine wote wanazunguka na wale wakora wengine, wanasema ati wao ndio wenye ODM. Wale ni wakora. ODM iko na wenyewe, starts by SG Edwin Sifuna. Hii Sifuna, sisi ndio Sifuna. Hiyo William haikupeleki vizuri, najua haikupeleki vizuri. Sasa nataka ukae ukumaliza mkutano yako mapema, uangalie kwa TV ile mkutano itakuwa pale Kitengela. Haya, mimi nimewaambia you will see the turnout yenye tachaa pale Kitengela. Wacha ile uliona Kawangware, ile ilikuwa Sosa. Sasa hii ya Kajiado, sijui wapi wapi pale Kitengela, eh? Mutaona. Mimi nimewaambia, mimi unajua nafikiria, mimi nawaambianga mnafikiria ni mchezo. Hii mchezo ya paka na panya 2027 hakutakuwa vile mnafikiria. Mambo imegeuka. Mlima uliacha ikaenda, Kisii ukaacha ikaenda, Hapa Ujaluoni wameanza kupigana, wanataka viti. Naona hii mambo imetokea ya Oburu na yule mwingine anaitwa Kindiki. Sasa wameanza kupigana, Kindiki anatetea kiti yake, badala ya kusaidie kura bado ameanza kutetea kiti yake. Oburu amemake statement kama ni kwa ajili ya ODM lazima wapate power. Umesikia akisema kama hatuna power lazima tupate power. Hiyo ni statement ya Oburu. Kama hujaelewa ama think tank wako hawajakuambia, Oburu anataka second seat president na anataka vice president, na ndio maana Kindiki ameanza kulia. Sasa Mlima imeenda, Western imeenda, nini hapa Nyanza imeenda, Ukambani imeenda, sasa North Eastern imeenda, Mombasa imeenda, Nairobi ndio hii, utaona Kitengela on Sunday imeenda. Sasa utapata kura gani? Mimi nimekuambia haya, mimi nawaambia mnafikiria ni mchezo.
Mimi nilikuwa nadhani Babu Owino ndio ati ameiva. Nilikuwa nadhani ati juogi tena kwa Babu Owino, my friend, hakuna. Hii ODM kumbe juogi imelocate Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is ODM and ODM is Edwin Sifuna. Kufukuza Edwin Sifuna will lead to an implosion in ODM na watu wote watasonga na Edwin Sifuna. Ile mobilization imefanywa hapo online ya kwenda hiyo mkutano. Jana nimewatch Sema na Citizen, watu wakiamua reaction yao ya vile Sifuna amefukuzwa across the country. Sema Citizen, unajua wanaenda ground wanauliza maoni ya wananchi, lakini 99% of ODM supporters are with Edwin Sifuna. So it is suicidal to kick him out of the party. It is suicidal to kick him out of the party. Kufukuza Sifuna ni kumaliza chama ya ODM. Na by the way, hata mimi I support Sifuna. Sifuna kwanza, wewe wacha kwanza tuende mpaka NDC. Juu tunajua NDC watakoroga maneno. Oketch Salah ametembea naonana kukutana na delegates. Then hii timu ile akina Oburu pia. Akina Oburu pia najua watakoroga hiyo delegates, watachange mpaka list delegates. So from there tutatoka tuseme hii chama haiendi mzuri, tumefukuzwa kwa chama. Then from there you can use that momentum as a launching pad for your political party. Na watu wote watakufuata. Wale wengine the dinosaurs, the political dinosaurs watabaki na shell of a party na itakuwa game over for them.
So Edwin Sifuna has been kicked out of ODM. So let's talk about it. As somebody who has always been a lover of politics, I'm still am a lover of politics, but I took a back seat, back in uni and back in the days, I was like a super, super active. But nowadays I do it more from a observer point of view than an active participant in politics. This is going to make his career. If he doesn't fold, which I believe he won't, this is what is going to put Edwin Sifuna on the highest heights in Kenyan politics. Let me tell you, one thing I never liked ODM for is the sycophantism around Raila. Yeah, and you can clearly tell that Raila was the one holding the party because 4 months after he's passed away, the children are scattering everywhere. While Oburu Odinga has lived in the shadow of Raila for a long time, he's never been able to make any decision. So why are you trusting him to make a decision now that he's almost 150 years old? If he had any contributing factors, he would have contributed back when Raila was alive, and people will have valued him as a huge contributor to ODM. But he was just but Raila's brother, let's be honest. So people backing him and believing in him, you're believing in the name, not on the person. I don't think there's anything that Oburu can amount to. If he's being told that atakuwa vice president, he can't even get half or a quarter of the Luo votes. Let's just be honest. And now that Raila is gone, ODM in Luo Nyanza, I don't think it's going to be the strongest party. Now it's up for the Luos now are up for grabs, and anybody that can eat fish and dance ohangla and serenade them to some Onyi, Papa Onyi songs and what is that? Prince Indah will be served Luos on a platter. So anyway, Edwin Sifuna, you may or may not see this video.
This is the moment to make your career. And I'm actually proud of you that you took it like strongly. You didn't dare fold and start whining. Oh, like, please, you what? Forget the court cases. Go and make your own party. Make your own party with Babu Owino, with my favorite, what is his name? Ndindi Nyoro, with the likes of Morara. Morara, I don't trust him. I trust Morara a while back, but when he's coming with this too much, God, God, this, God, that, and then he's given money, he keeps quiet, he says, oh, I'm resigning in politics. Again, he's back. No, Morara, I'm sorry. You've not left a good taste in my mouth right now, because for me, people who go in, out something, I don't really trust them, because something, they might just leave you high and dry, you know? So Morara, maybe akue huko kando kando too, but I don't think I want him an active, like very, very actively, because I don't trust that he can see things to the end. That's my problem with Morara now. Another person is who? What is the name of that guy? My God, I just skipped anyway. So this is the time for us to have a youth party leader and front Edwin Sifuna as a presidential leader candidate, or Ndindi Nyoro and Edwin as his vice. Even if you not win, give these old guards a shakedown. Shake the ground a little bit. I don't understand why we always leave presidencies to old people who don't even know what to do. But we have young, vibrant energies that have traveled and they have fresh minds and they have clear opportunity, no, clear like trajectory of where they want the country to go. So anyway, let me not talk much about politics. Lakini, Edwin, if you decide to vie for presidency or whatever direction you will take, I will follow you, because so far you have proven yourself, not just to me, but to a lot of Kenyans, that you can actually stand up to the president and you're not going to fold back and say, oh yeah, he's the president, so we have just to follow him and do whatever he wants. And for me, men like those, men who stand their own ground, even if they are one against a million, I like that type of character. So I hope all goes well. But yeah, you have quite a big support and you have Orengo on your side. You don't need Oburu. It's equally useless anyway.